Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo MWIJAKU amevizungumza kumuhusu MALAIKA, lakini pia MALAIKA mwenyewe pia amezungumza ya kwake kuhusiana na situation nyingi ambazo zimekuwa zikimuandama mitandaoni. Kama unavyoelewa kwamba MALAIKA bwana amekutana na misukosuko ya hapa na pale, ambapo misukosuko hiyo inamhusu HARMONIZE, lakini pia kwa namna moja au nyingine tuweza kusema kwamba inamhusu DIAMOND pamoja na familia nzima ya WCB, kwa sababu MALAIKA aliolewaga huko before, kabla ya yeye mwenyewe kuamua kutangaza kwamba yuko single. Umeona, tunafahamu kabisa kwamba kaka wa DIAMOND Platnumz ndiye alikuwa mume wa MALAIKA, tunamzungumzia Ricardo Momo. Ricardo bwana alikuwa katika mahusiano na MALAIKA kwa muda mrefu kidogo, na kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba Ricardo alikuja akaachana na MALAIKA na MALAIKA akaamua kuwa zake single. Kwa hiyo alipata umaarufu tokea kipindi kile wakati ana date na Ricardo Momo, lakini baada ya kuachana na Ricardo ni kwamba amepata tena umaarufu baada ya kuingia katika skendo ya mahusiano na HARMONIZE Konde Boy, kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Yani tunaelewa kwamba ilikuwa ni rumors tu, ni vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana, lakini at the end of the day wenyewe wakaamua kureveal na kuliweka jambo wazi kwamba ilikuwa ni kazi na sio mahusiano. Umeona bwana eh? Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba siku ya jana kulikuwa kuna sherehe pale nyumbani kwa MWIJAKU, na katika sherehe ile kitu ambacho kimekuja kumeke headline zaidi ni uwepo wa MALAIKA, kwa sababu waandishi wa habari wamezungumza na MALAIKA, lakini pia vile vile at the same time wamezungumza na MWIJAKU mwenyewe, ambapo kwa kitu ambacho MWIJAKU amekizungumzia kumhusu MALAIKA, ameweka wazi kwanza kabisa hakupendezwa na kitendo cha wakina kupendezwa kabisa na kitendo cha wakina DIAMOND kule kumtukana MALAIKA. Umeona? Na sio kwamba labda DIAMOND alinyanyuka akaanza kutamka matusi kwenda kwa MALAIKA, hapana. Ni kwamba kipindi Ricardo Momo anavyooa ni kwamba DIAMOND akasema kwamba yeye amefurahi kuona kaka yake anaoa tena mwanamke mwingine baada ya ndoa yake kuisha. Na pia vile vile ni kwamba DIAMOND akasema kwamba alikuwa yeye mwenyewe pia alikuwa amechoka sana kudhalilishwa na shemeji yao wa zamani, yani kwamba MALAIKA alikuwa anadhalilisha familia ya DIAMOND Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekikoti kama ni matusi ambayo yalikuwa yametoka kwa DIAMOND. Umeona bwana? Lakini ukiachana na hilo ni kwamba MWIJAKU baada ya kuzungumza hivyo kwamba MWIJAKU amedai kwamba DIAMOND Platnumz alimtukana MALAIKA mara tu baada ya kuachana na Ricardo. Wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema bwana MWIJAKU ni msomi, ana degree na Baba Levo sio msomi, na mwenyewe pia anakubali hilo, lakini hawa naona kama vile iko kinyume hivi, Baba Levo ndiye anaonekana kama msomi alafu MWIJAKU hakuna kitu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana makeup artist kiukweli akamatwe huyu dada MALAIKA hajapendeza. Kwanza kwamba bwana ukisha kuwa na kalio kubwa akili huwa inakuwa kisoda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana sema MALAIKA ana force sana, MALAIKA nyota imegoma. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba MALAIKA ana force kwenda mjini lakini nyota imegoma. Kuna mtu amesema kwamba bwana uzuri zero. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema you talk too much rubbish. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba MWIJAKU alikuwa anaongea vitu vyeusi.
Na wasanii wenu wakubwa walimtukana kina Mwambino. So walikuwa wanaongea kwa ndugu yao, nao wakawa wanaongea, wao wametupendesha, mafedesha ni
Yeah, so MWIJAKU bwana ndo alikuwa anaeleza hivyo kwamba MALAIKA bwana amepitia misukosuko, ametukanwa mpaka na wasanii wakubwa wa kina Mwambino kipindi ambapo ndugu yao anaoa walikuwa wanasema kwamba MALAIKA aliwafedhehesha, na ndio maana hapo MWIJAKU akasema kwamba je, aliwafedhehesha nini? Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba MWIJAKU bwana amekana kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya MALAIKA na HARMONIZE. Hii ni kwa mara nyingine tena kwa sababu ni moja kati ya maswali ambayo watu wengi sana wakikutana na MALAIKA huwa wanapenda sana kufahamu kiundani kama kweli kulikuwa na mahusiano kati yake na HARMONIZE au la. So MWIJAKU, wakati MALAIKA ameulizwa hilo swali, MWIJAKU akalinyoosha pale pale kwamba ni kwamba hakuna mahusiano kati ya MALAIKA na HARMONIZE. Umeona bwana, kwa hiyo amekanusha hilo pia. Kwa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wameandika kwamba DC wa Instagram MWIJAKU amekana kwamba HARMONIZE ameshawahi kutoka kimapenzi na MALAIKA. Akizungumza na waandishi wa habari, MALAIKA amefunguka kuwa HARMONIZE alikuwa hana mahusiano na yeye kabisa.
Umeona bwana eh? Lakini pia ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho Malaika mwenyewe pia alivyopata nafasi alizungumza wazi kwamba katika vitu ambavyo vilikuwa vimemkera Harmonize ni hiyo skendo ya kusemekana kwamba eti ana date na Malaika. Kwa hiyo Malaika amekuja kuliweka wazi hilo swala, amesema kwamba Harmonize alikasirishwa sana na skendo ya iliyokuwa imesambaa mitandaoni kwamba yeye na Malaika wana date, lakini at the end of the day ni kwamba wakalizungumza hilo swala na Harmonize alikuwa ni urafiki wa Malaika na Harmonize uliongezeka zaidi, hususan kipindi kile ambacho walichokuwa wanasemwa mitandaoni kwamba wana date, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamshutumu na kumwandama Malaika, na nadhani mtakuwa mnakumbuka kwamba Harmonize alijitokeza mstari wa mbele kumpigania, kumkingia kifua Malaika asisemwe vibaya na wadau mbalimbali ambao walikuwa wakimponda. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Malaika amefunguka kwamba Harmonize alikuwa very supportive baada ya kushirikiana naye kwenye kazi na pia vile vile kwenye zile shutuma ambazo zilikuwa zinamuandama, basi moja kwa moja ni kwamba Harmonize alikuwa akimpambania sana Malaika asisemwe vibaya na wadau mbalimbali. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kwenye napo pia baada ya kuhusiana na hiyo issue nayo wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana, hivi uzuri wa Malaika uko wapi jamani? Hebu mnisaidie mimi sioni. Kwa mfano kwamba bwana Mwijaku analala saa ngapi? Mbona muda wote anaonekana yuko na heka heka? Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli anaulizwa Malaika anajibu Mwijaku. Huyu Mwijaku ana matatizo gani? Ni kweli of course, katika interview ambayo Malaika alikuwa anaulizwa maswali, Mwijaku alikuwa amesimama pembeni yake na kila swali ambalo anaulizwa Malaika, Mwijaku alikuwa analijibu, yani anadakia. Kwa sababu kuna swali aliulizwa Malaika kwamba je, mpenzi wake ni nani? Kwa vile imeshawekwa wazi kwamba yeye na Harmonize hawako katika mahusiano, na kipindi kile wakati Malaika anakanusha hizo tetesi, alisema kwamba yeye ana mpenzi wake na si Harmonize. Umeona? Na kipindi hicho ambacho Malaika anazungumza hivyo, alisema kwamba atakuja atamuonyesha mpenzi wake ni nani, na si, ili watu waelewe kabisa kwamba yuko katika mahusiano na wala hayuko katika mapenzi na Harmonize. Sasa wakati Malaika anaulizwa kuhusiana na hiyo issue kwamba je, ulisema kwamba utaonyesha mpenzi wako, Mwijaku akadakia pale pale akasema kwamba mpenzi wake yupo, ni Mwarabu na hataki mambo ya mitandao, kwa hivyo basi Malaika hatoweza kumuonyesha mtandaoni. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Haya, ukiachana na hilo, wadau wameendelea hapa kuweka comment zao. Comment nyingine ni hii hapa. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Mwijaku anazingua kweli kweli, anakurupuka mno. Anasema kwamba bwana, sasa demu kama huyu wa nini? Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu dada anazalilishwa na yeye mwenyewe pia anakaa tu hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila Mwijaku kweli ni mtu wa vituko, mtu wa hovyo kabisa. Kwa mtu mwingine, kuna mtu anasema kwamba kiukweli mimi Mwijaku ananifurahisha, mumwacheni aendelee na mambo yake hivyo hivyo. Haya. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hiyo situation, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.